Peter na Paul Okoye walizaliwa tarehe 18 Novemba mwaka 1981 Jos, mji mdogo nchini Nigeria. Maisha yao ya muziki yalianza pale walipojiunga na shule ya St. Mulumba Secondary School, shule ndogo ya Kikatoliki iliyopo katika mji mdogo wa Jos, Nigeria. Walipokuwa shule ndipo walipoamua kujiunga na darasa la muziki wa shule pamoja na kundi la sanaa la kuigiza. Ndipo wakaanza kuimba, kudance pamoja na kufanya cover za wasanii maarufu kama Michael Jackson na Bobby Brown. Baadaye, baada ya muda, wakaunda kundi lao wakaliita Triple M Double P, likiwa na maana ya M Clever aka Temo, Michael, Melvin, Peter na Paul. Kutokana na kuwa na msukumo mkubwa wa kuelewa kazi za Michael Jackson, nao walianza kucheza staili ya breaking dancing ambao ni staili aliyopenda sana Michael Jackson kuicheza kwa wakati huo. Na baada ya hapo mwaka 1997 wakaunda kundi lao lilofahamika kama Smooth Criminal. Kufuatia kujiengua kwa M Clever aka Temo katika kundi la Triple M Double P ilipelekea mabadiliko ya kundi hilo na kuitwa Double M Double P. Lakini kutokana na kuimba pamoja na kudensi shuleni kwao pamoja na sehemu nyingine mbalimbali za mji wa Jos, jina lao lilianza kupata umaarufu mkubwa katika mji huo. Baadaye mwaka 1999 Peter na Paul walirudi kujiunga na shule ya muziki kuongeza ujuzi katika kinanda, drum, gitaa na katika kazi yao ya soundtrack ambao walifanya kwenye filamu kama Toby, Mama Sunday, Moment of Bitterness na Evers River. Na baadaye ndani ya mwaka huo huo, mwaka 1999 walifanya udahili wa kujiunga na chuo cha University of Abuja kusoma biashara. Na wakati huo huo ndipo uongozi wa Smooth Criminal ulipovunjika kutokana na memba wa kundi hilo kwenda vyuo tofauti tofauti. Na ndipo hapo hapo Peter na Paul wakaunda kundi lao wenyewe na kuliita majina kama Double P, PNP, The P's hadi mpaka walipokuja kupata jina la P Square na kuamua kubakia hapo hapo. Maisha ya muziki ya P Square yaliendelea hadi mwaka 2001 waliposhinda shindano la Grab the Mic, na kupitia ushindi huo Benson Helga alisponsor albamu yao ya kwanza iliyoenda kwa jina la Last Night ambayo iliachiwa chini ya Team 2 Music Lab. P Square vile vile waliteuliwa kama Most Promising Africa Group kwenye Kora Award miezi mitatu baada ya kuachia albamu yao ya kwanza. Hatimaye mwaka 2003 wakashinda tuzo ya MN kwenye Best R&B Group. Ilipofika mwaka 2005 waliachia albamu yao ya pili chini ya record label yao wenyewe Square Record, ambayo hiyo ilisambazwa sokoni na TJL Enterprises Markets, japo bado walikuwa hapo chini ya management yao ya Huawei T400 Nigeria Limited. Video ya kwanza kwenye hiyo albamu yao ya pili ilishika nafasi ya kwanza kwenye MTV Base wiki 4 mfululizo, na baadaye mwaka 2007 wakaachia albamu yao ya tatu iliyofanya mauzo mengi ambayo ilienda kwa jina la Game Over. Waliuza kopi milioni 8 duniani kote. Mwaka 2009 wakaachia albamu yao ya nne na waliita Danger. Katika hii album kulikuwepo na collaborations za wasanii mbalimbali kama J Martin, Tuface, Phrase. Single ya kwanza kwenye hii album iliitwa Danger, ilikuwa ni hip hop mchano fulani kama anavyochana msanii kutoka Marekani Eminem. Aprili 4, 2010, baada ya kuachia albamu hiyo ya nne, P Square walitajwa kama wasanii bora wa mwaka kutoka Kora Award nchini Burkina Faso, japo walikuwa hawapo, walikuwa London Top kwenye tamasha na walipewa dola milioni 1 kama washindi. Mwaka 2013 waliamua kuachia mkusanyiko wa ngoma zao kwenye mfumo wa CD tofauti tofauti. Na mwaka 2014 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwao. Waliachia ngoma yao mpya na msanii kutoka Marekani T.I. iliyoenda kwa jina la Age Age, na video ya nyimbo hiyo iliachiwa mwaka huo huo 2014 Agosti 29. Na baada ya hapo wakaachia albamu yao ya sita ilienda kwa jina la Double Trouble, zikiwemo ngoma kama Personal ya Lingo, Bright On, Age Age, Missing You na kadhalika. Licha ya kufanya collab na T.I., pia wamebahatika kufanya collab na wasanii wengine mbalimbali kama Rick Ross, Akon, Tiwa Savage, Diamond Platnumz, Vanessa na wengineo wengi tu wakiwa wameshirikishwa na kushirikisha. Maisha ya ndoa ya P Square. Peter Okoye alifanikiwa kumuoa mpenzi wake Titilola Loretta Omotayo maarufu kama Lola Omotayo. Kabla ya ndoa walidumu kwenye mahusiano miaka 7. Lola Omotayo ni mzaliwa wa Nigeria, baba yake ni Nigeria na mama yake ni Mrussia. Katika masuala ya umri, Lola Omotayo amemzidi Peter Okoye miaka 7, lakini hili halikuwa kikwazo kwa Peter. Peter na Lola walifunga ndoa ya kimila ambayo ilifungwa siku ya Jumapili tarehe 17 Novemba 2013. Ilihudhuriwa na watu maarufu Afrika na duniani ambao ni Aliko Dangote na Emmanuel Adebayo, huku wengine wakiwa ni wageni alikwa. Peter na Lola Omotayo wamebahatika kupata Watoto wawili mpaka sasa, Kameruni ambaye ni mvulana na Aliona ambaye ni msichana. Baada ya ndoa ya Peter Okoye, muda kidogo ulipita na Paul naye aliamua kufunga ndoa. Paul alifunga ndoa na mpenzi wake Anita Isama ambaye kabla ya ndoa alikuwa wapenzi toka walipokutana chuoni University of Abuja. Wakati huo Paul alikuwa na miaka 23, Anita akiwa na miaka 16. Hadi mwaka 2013 Aprili 11 walipobahatika kupata mtoto wao wa kwanza Andrea, na ndoa hiyo ilifungwa 22 Machi 2014. Na baadaye baada ya ndoa ya Paul Okoye na mkewe Anita, Julai 9, 2017 akabahatika kupata watoto mapacha Nadia na Nathan. Kuvunjika kwa P Square 25 Septemba 2017, media mbalimbali zilianza kutoa taarifa kuhusu kuvunjika kwa grupu la P Square baada ya Peter kutuma barua ya maandishi kwa mwanasheria wa grupu hilo ikiwa inaeleza kuhusu kuvunjika kwa grupu. Barua hiyo ikiwa inaeleza grupu lilivunjika tangu mwaka 2016 kutokana na kutokuwa na makubaliano kuhusu majukumu ya meneja wao ambaye ni kaka yao, na hapo ndipo ikawa mwisho wa P Square. Kuna sababu nyingi zilipelekea kuvunjika kwa grupu hilo. Peter alipofanya interview na Net Magazine alizidi kuweka ukweli ni kwa nini P Square ilivunjika. Peter alianza kwa kusema, kabla ya kuvunjika tulikuwa na migogoro midogo midogo kabla hata hatujaachia albamu yetu ya Double Trouble, lakini tulikuwa tunaipatia suluhisho. Kisha akaendelea kusema kabla ya kuvunjika kwa grupu, kisha akaendelea kwa kusema kabla ya kuvunjika kwa grupu nilimwambia Judy aachie ngazi, hahitajiki kuwa meneja wetu tena, kwa sababu sikutaka nije nimvunjie heshima, maana ni biashara lazima tuitengeneze. Judy alionyesha kama kuchukia, kisha akaniambia kuna jinsi unahitajika kuongea na mimi, afu akaongea maneno maneno mengi tu bila hata kujali. Nikanyamaza kimya. Baada ya lisaa kupita, Paul alikuja kwangu na kusema kama nataka Judy aachie ngazi asiwe meneja wetu tena, hilo sio tatizo, lakini maana yake imemaanisha Paul awe solo. Na hapo ndipo taarifa za kwanza kabisa zikaanza kuenea kuhusu kuvunjika kwa P Square. Tuliitwa na watu wengi wakubwa wakiwemo viongozi wa serikali kuhusu kusuluhisha, lakini kiukweli ni kwamba sisi wote watatu tulikuwa hatutaki kusikia ushauri wowote kuhusu masuluhisho. Peter aliambia Net Magazine alikuwa hana maongezi na Paul toka mwaka 2015. Mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ, na hapo ndipo ikawa mwisho wa P Square. Jukumu lako ni moja tu, kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, kisha utasubiri kidogo ili kubonyeza kengele na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa notified ili kupata update zetu za TopVibe TZ. Ili kuendelea kupata story kali kama hizi hapa, endelea kufuatilia TopVibe TZ.